Yamkini ulijaribu kutafuta furaha, siku ulipoona mbona niko bachela, wacha nioe nipate furaha, lakini ulipooa bado ile furaha haikuweza kukupata. Nataka nikwambie, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna furaha. Ukimwamini huyo Yesu Kristo wa Nazareti ndani ya moyoni mwako, utapata amani, utapata furaha. Kwa Yesu ndipo panapatikana uzima. Kwa Yesu ndipo panapatikana upendo wa kweli, tena upendo wa dhati. Huyu Yesu ndio ninenena habari zake majira haya. Hebu tamani siku ya leo kupata kuijua kweli kwenye maisha yako. Utakapoweza kuijua habari hii, ni habari njema, ni habari njema, ni habari njema, ni habari njema, ni habari njema. Kwa wale wasionijua, naitwa mtumishi wa Mungu Tobias. Mimi hapa ni mwenyeji. Kwa hiyo kaa mkao wa kula tuweze kujifundisha neno liletayo wokovu. Bwana na Mungu wangu na Baba yangu, sasa Bwana kajitwalie utukufu. Mimi Bwana niliye chombo, lakini wewe Bwana ndiye uliye mnenaji. Watu wote hawa walioko hapa sio mali yangu, na sina mbingu ya kuwapeleka, na sina mahali pa kuwapeleka, lakini wewe Mungu ndiye uliyewaumba wewe. Na ikiwa neno lako Mungu linasema haufurahii hata mtu mmoja apotee, haufurahii mwovu akifa katika uovu wake, bali wote waifikirie toba. Bwana, ni majira mengine sasa. Mtumishi wako Bwana, tuko mbele zako sasa, tunapoenda kulinena neno lako machoni pao. Bwana, neno lako ni upanga, neno lako ni nyundo, neno lako ni moto, neno lako ni uzima, neno lako ni chakula. Bwana, majira haya ukajitwalia utukufu juu ya watoto wako wote hawa, wa kike na wa kiume. Bwana, ukawafungua ufahamu wao na akili zao zikapate kujua ya kutambua ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana, yamkini wengine wanaweza wakatumainia dini zao, wakatumainia madhehebu, lakini Bwana siku ya leo kawajuza ya kwamba dini si kitu, madhehebu si kitu, bali kuijua kweli nditowaweka huru. Saidia Bwana, neema yako mfalme wa amani kapate kuonekana. Heshima na utukufu na mamlaka Baba zikazirike wasaa huu na wakati huu, ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Haleluya. Basi uwe na amani, fungua moyo wako sasa, ili majira haya Mungu apate kuzungumza na maisha yako. Masaa haya Mungu apate kusema na maisha yetu, maana siku zinakuja, majira yanakaribia, wasaa unakuja ambapo mimi na wewe siku hiyo tutasimama mbele ya kiti cha hukumu, tutakapoweza kujibu kwa kila moja moja, ambapo siku ile mke wako hatakuwepo, baba yako hatakuwepo, mchungaji wako unayejivunia hatakuwepo, shehe wako na ustazi na imamu hatakuwepo, bali utakuwa peke yako katika siku ile. Ni siku hii njema sasa, ni majira haya kuanzia sasa, uweze kufungua moyo wako na akili yako ili upate kuisikia iliyo kweli. Biblia inazungumza habari ya kwamba nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Leo kweli na kufuata hapo hapo ulipo, mahali unapofanya kazi kweli imekufuata. Ukiwa nyumbani kweli imekufuata. Uko barabarani unatembea ni kweli inakufuata. Upate kujua ya kwamba wewe ni wa thamani kubwa mbele za Mungu. Ufahamu ya kwamba wewe ni wa thamani kubwa mbele za Mungu. Fahamu neno hili, Ya kwamba mimi na wewe ni wa thamani, na uthamani wetu ni mkubwa kuliko mali na fedha. Yaani uthamani wako ulionao ni zaidi ya biashara ulionayo. Uthamani ulionao rafiki yangu ni zaidi ya mume wako na mke wako. Uthamani ulionayo mpendwa ni zaidi ya baba na mama yako. Uthamani ulionayo rafiki yangu ni zaidi ya vitu vyote vya dunia vilivyo vya thamani. Moyo wako ni wa thamani kubwa kuliko vitu vyote. Kwa hiyo upate kujua kwamba Mungu hatamani upotee. Ndio maana siku zote anakupa nafasi, ndio maana siku zote anakupa wakati, ndio maana siku zote anakupa dakika, ndio maana siku zote anakupa muda wa matengenezo kwenye maisha yako. Siku zote anakupa muda, anakupa muda. Somo letu la siku leo lina ujumbe wa neno la Mungu unaosema ya kwamba, nisikilize mwanadamu, sikiliza kwa makini, sikiliza, sikiliza kwa makini, tega sikio lako kwa makini. Somo letu la siku leo lina ujumbe wa neno la Mungu linalosema kwa habari ya kwamba, ewe mwanadamu, kwa nini kuudharau wema wa Mungu aliyokupa leo hii? Ewe mwanadamu, kwa nini kuudharau wema wa Mungu aliyokupa? Nyakati ambazo ni nyakati, tupo katika nyakati za hatari. Majira tulionayo wanadamu, tupo katika siku za hatari ambazo ni siku za hatari. Ninapozungumza habari za siku za hatari, ninazungumza ni kipindi ambacho mwanadamu amekwisha kupotea. Biblia, tutaendelea na kujifundisha zaidi na zaidi. Nimesema ujumbe wa neno wa Mungu siku leo una kichwa cha somo kinachosema kwa habari ya kwamba, ewe mwanadamu, kwa nini kuudharau wema wa Mungu aliyokupa leo hii? Nyakati za leo wanadamu wengi wamekuwa ni watu wenye madharau, wamekuwa ni watu wenye kiburi, wamekuwa ni watu wenye kejeli, wamekuwa ni watu wenye makufuru, wamekuwa ni watu wenye matukano. Wanauona wema wa Mungu kwenye maisha yao ni kama kitu cha hovyo. Wanaona wema wa Mungu kwenye maisha yao ni kama upumbavu. Wanaona wema wa Mungu kwenye maisha yao ni kama ujinga. Wanaona wema wa Mungu kwenye maisha yao ni kama kitu cha hovyo, ni kama kitu cha hovyo. Ndio maana nyakati za leo nataka nikwambie mama yangu ulioko hapa, nataka nikwambie kijana mwenzangu ulioko mahali hapa, nataka niseme na wewe dada yangu ulioko hapa, nataka nizungumze na baba yangu ulioko hapa, ufahamu ya kwamba uionapo siku machoni pako, tambua ya kwamba ulionapo lisaa machoni pako, tambua ya kwamba Mungu hatamani upotee. Fahamu neno hili ya kwamba Mungu wa majeshi anakupa dakika, anakupa siku ili upate kumrudia yeye. Mara nyingi watu wengi wanapoiona siku imefika machoni pao, hapo ndipo pa kufanyia uzinzi. Wanapoona siku imefika machoni pao, hapo ndipo siku ya kuvuta bangi. Wanapoona siku imefika machoni pao, hapo ndipo wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji. Waionapo siku imefika machoni pao, hapo ndipo wanaanza kufanya mambo ya ubaya, wanaanza kulewa, wanaanza kufanya mambo ya aibu. Ni kwa nini? Wamedharau wema wa Mungu, wamepuuza wema wa Mungu. Usijue ya kwamba rafiki yangu, usitambue ya kwamba ndugu yangu, siku zitakuja, majira yatawadia, dakika zitafika, sekunde itawadia, ambapo siku ile utatamani uamke kama leo na usiweze. Usiweze. Wacha tufungue kwenye neno la Mungu kwenye kitabu cha Warumi, Warumi 2 na ule mstari wa 4 na kuendelea.
Biblia inasema ya kwamba, maandiko matakatifu yanasema kwa habari ya kwamba au waudharau wingi wa wema wake na ustamili wake na uvumilivu wake, usijue kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Anasema au waudharau wema wa Mungu na uvumilivu wake, unaudharau, unaudharau. Watu nyakati za leo wamemdharau Mungu. Watu wa leo wamemkejeli Mungu. Watu wengi wanapoona, yamkini mwanadamu anapojiona anavaa kanzu tayari yuko vizuri, anapoona amebeba Biblia yuko vizuri. Angalia maisha yako yakoje, njia zako zikoje? Je, maisha ulio nayo yanamtukuza Mungu? Maisha yako ulio nayo yanamtukuza Mungu kwa namna gani? Njia zako unazoenenda zinamtukuza Mungu kwa namna gani, mwanadamu? Kwa nini unaudharau wema wa Mungu? Kwa nini kuona wema wa Mungu kwenye maisha yako ni kama kitu cha hovyo? Unaona wema wa Mungu kwenye maisha yako ni kama upumbavu. Ndio maana unayafanya ya jinsi unavyojisikia, unaishi namna unavyojisikia. Kama ni kulewa, unalewa unavyojisikia, unatukana unavyojisikia. Umejionea kwamba wewe waliokufa hawakuwa sahihi. Unaona ilikuwa ni haki yako kuiona siku leo. Umeona haki yako kuona madakika hii. Unaona ni haki yako kufika sekunde hii. Je, unaona ni haki yako kuvuka mwaka huu? Umejihesabia haki, unasema ndio maana leo nimeiona. Unaona waliokufa walikuwa si kitu, waliopotea umeona wakustahili kuiona siku leo. We umeona ndio nafaa peke yako, wengine hawakustahili. Ndio maana unafanya unayojisikia, ndio maana unaishi maisha ambayo unajisikia. Lisikilizeni neno la Bwana siku hii ya leo. Ipo siku itafika, ipo sekunde itawadia, yapo majira yatawadia ambapo mimi na wewe siku ile itatoweka. Siku inakuja ambayo ilikuwa ni siku yenye hatari, ni kitendo cha kufumba na kufumbua. Bora siku ya leo, Mungu amekupa siku, Mungu amekupa majira ya kuweza kugeuka, mwenye kuweza kugeuka uache dhambi, maana neno lake linasema kwenye kitabu kile cha Ezekieli ile sura ya 18 na mstari wa 23, maandiko matakatifu yanasema kwa habari ya kwamba, je, mimi nafurahi mtu mwovu akifa katika uovu wake, si akairi. Nataka nikwambie mwanadamu, nataka niseme mwanadamu, Mungu afurahi ukifa katika uzinzi, Mungu afurahi ukifa katika ukahaba, Mungu afurahi ukifa katika utukanaji, Mungu afurahi ukifa katika kuipenda dunia, Mungu afurahi ukifa katika mambo ya dunia hii. Mungu anafurahia unapokufa katika hali ya utakatifu. Mungu afurahii, anakuhitaji majira haya. Bwana anakuita sahihi, kijana mwenzangu, Mungu anakuita sahihi upate kugeuka. Unapoisikia sauti hii, ni sauti ya Mungu anakuita, ni sauti ya Mungu anakuita. Unaweza ukasema, Mungu wa namna gani huyo? Mbona ninakuona ni wewe? Mbona ninakuona ni wewe? Huyo Mungu yuko wapi? Huyo Mungu yuko wapi? Nataka nikwambie, Mungu ndiye anayekuita wasaa huu upate kubadilika, upate kuenenda katika utakatifu, katika utakatifu, katika utakatifu, katika utakatifu. Au waudharau wema wa Mungu? Unaudharau wema wa Mungu mama, unaudharau wema wa Mungu kijana, unaudharau wema wa Mungu dada, Unaudharau wema wa Mungu, ndugu yangu. Nataka niseme, kwa nini usigeuke? Kwa nini usitubu? Ikiwa tumepewa nafasi, ikiwa tumepewa nafasi, ikiwa umepewa muda, ikiwa umepewa muda, leo hii Mungu anakuita. Leo hii Mungu anakuita. Yoyote unaisikia sauti hii, ni Mungu anahitaji ubadilike. Ni Mungu anahitaji ugeuke. Ni Mungu anakutaka sahihi mwanadamu upate kubadilisha mwenendo wako, upate kuweza kubadilisha tabia yako, maana saa inakuja, siku za hatari zinakuja, ambapo itakuwa ni siku yenye kilio na kusaga meno. Saa inakuja wanadamu, siku inakuja ndugu zanguni. Ni heri alisikia neno hili akapata kutubu. Majira ya Bwana yanakuja. Hakuna mtu atakayekuwa na uzuri siku ile. Hapatakuwa na mtu atakayeweza kujitetea katika siku ile, maana Mungu atahukumu kwa haki. Mungu atahukumu kwa haki. Mungu atahukumu kwa haki. Mungu atahukumu kwa haki. Atahukumu kwa haki. Ule mstari anaendelea kwa habari ya kwamba anasema au udharau wingi wa wema wake na ustamili wake na uvumilivu wake, usijue kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Mama, baba unanisikia, unapoona siku imefika machoni pako, fahamu, tambua ya kwamba ni Mungu amekupa muda wa kutubu. Ni Mungu amekupa siku za kutengeneza. Usifikiri Mungu amekupa nafasi ya kumaliza nyumba yako. Usifikiri Mungu amekupa nafasi ya kufanya biashara zako. Usifikiri Mungu anakupa nafasi ya kuendelea kuzaa watoto. Fahamu ya kwamba ni Mungu amekupa nafasi ya matengenezo, ya kubadilika, ya kutengeneza, ya kurudi kwake, ya kugeuka kwake. Ndio maana kitabu cha Mathayo sura ya 16 na ule mstari wa 26, Biblia inasema kwa habari ya kwamba, anazungumza kwa habari ya kwamba, mtu itamfaidia nini mwanadamu? Itamfaidia nini mwanadamu akiupata ulimwengu wote na nafsi yake kapata hasara? Itakusaidia nini mama yangu ukaitwa tajiri duniani hapa? Itakufaidia nini dada yangu ukaitwa mrembo duniani hapa? Yaani cha simba wakakujua wewe ni mrembo, wakakufahamu wewe ni beauty, beauty wa maana. Kijana ukatambulika wewe ni handsome wa maana. Cha simba nzima wakakujua kwamba yule jamani kisu ni kiwembe kwa wanawake. Wakakufahamu ya kwamba dada, yeah, yaani huyu dada hapitishi na suruali yoyote. Itakufaidia nini mwanadamu ukiupata ulimwengu wote na nafsi yako ikapata hasara? Hebu jiulize, ukaupata ulimwengu, yaani nyumba za Chasimba zote na magari yake na mageti yake na viwanja vyake vyote, ikawa kwako ni miliki, ikawa ni yako peke yako. Ni kwa sababu alafu kafa katika uzinzi tu. Jiulize mwanadamu. Halafu maandiko matakatifu yanaendelea nasema kwa habari ya kwamba au mtu atatoa nini mbadala ya nafsi yake? Hebu jiulize na swali hili mwanadamu, siku itakapowadia, siku itakapokufa, siku itakapofika machoni pako, Nafsi yako na mwili wako ukajitenga, mwili wako na nafsi yako ukajitenga. Je, siku ile utatoa nini kwa ajili ya nafsi yako mama, kwa ajili ya nafsi yako kijana, kwa ajili ya nafsi yako baba? Ikiwa umekuwa ni mtu mwenye kujihesabia haki, umekuwa ni mtu mwenye kujihesabia haki, ni kwa sababu unaenda TAG, ni kwa sababu wewe ni Mromani, ni kwa sababu ni Muislamu, unajihesabia haki, unasema wewe umefika tayari, lakini maisha yako bado. Umekuwa ni mtu mwenye chuki, umekuwa ni msengenyaji, umependa kuiba wake za watu, unaiba waume za watu, lakini bado unajihesabia haki. Biblia inasema kwa habari ya kwamba haitamfaidia nini mwanadamu akiupata ulimwengu wote akapata hasara ya nafsi yake? Hao mtu atatoa nini mbadala ya nafsi yake? Maana siku itakapokuja, genge lako ulionalo utaliacha, biashara ulionayo utaliacha, duka unaojivunia rafiki yangu utaliacha, nyumba unaojivunia siku inakuja utaiacha, mke wako unaojivunia utamwacha, watoto ulionao utawaacha, mke ulionaye utamwacha, mume ulionaye utamwacha, na vyote utakavyoviacha utatoa nini mbadala ya nafsi yako? Ni kitu gani utakachotoa? Ni kitu gani utakachotoa ili nafsi yako siku ile isipate hukumuni katika hukumu ya kutisha, ili nafsi yako isiweze kutupwa mahali penye giza, ili nafsi yako isipate kutupwa katika sehemu yenye kutisha. Hebu waza mwanadamu, hebu waza, hebu fikiria. Ndio maana Mungu amekupa nafasi, ndio maana Mungu amekupa chance, amekupa muda. Uionapo siku kama ya leo, ni Mungu amekupa nafasi ya kutengeneza, ya kutubu, ya kumgeukia yeye. Neno lake linasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Pumziko la kweli lipo kwa Yesu. Pumziko la mwanadamu lipo kwa Yesu. Mstari wa 5 kwenye kitabu cha Warumi 2, maandiko matakatifu yanasema kwa habari ya kwamba bali kwa kadiri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu. Anasema bali kwa kadiri ya ugumu wa moyo wako usiokuwa na toba. Mama yangu unajiwekea akiba, baba yangu umejiwekea akiba, kijana mwenzangu umejiwekea akiba, ewe dada unayenisikia sahi umejiwekea akiba, maana Mungu amekuita sahi utubu, lakini unaposhupaza shingo yako umejiwekea akiba kwa siku ya hukumu ya Mungu ya haki itakayoweza kufunuliwa siku ile. Ni siku ambayo itakuwa sio siku nyingi, kwa maana muda umekaribia, muda umefika. Ni siku usioijua, ni siku itakuwa ni surprise kwenye maisha yetu, hata kama vile kipindi kile, maana walikuwepo duniani hapa Tanzania yetu, walikuwepo matajiri, walikuwepo kama wakina Mengi, waliishi maisha waliojisikia yamkini, waliyafanya waliojisikia, walihisi kama vile hawatakufa, lakini umauti ulipoingia kwenye maisha yao, fedha zao na majumba yao na mali zao hazikuweza kuwarudisha. Walikufa na mali zao wakaziacha, magari wakayaacha, majumba wakayaacha. Ndivyo itakavyokuwa hata kwako leo. Ni heri ukatubu, Ni heri ukageuka, ni heri ukabadilika. Yesu anakuita, Bwana anakuita upate kugeuka, upate kutubu. Saa ya wokovu ni sasa, mwanadamu. Saa ya wokovu ni sekunde hii. Saa ya wokovu ni majira haya, maana siku inakuja, ni siku tusiyoijua, ni siku tusiyoitarajia, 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 tusiyoitarajia. Itakuwa kama kipindi kile cha MV Bukoba, cha MV Bukoba. Watu walikuwa wanaenda kuolewa, wengine walikuwa kwenye meli wakiwa na chati, wenye wake zao wakikumbatiana, kama ni kupigana mabusu walikuwa wanapigana mabusu kwenye meli. Wengine walikuwa wanatoroka na wake za watu, walikuwa wanakumbatiana. Wengine walikuwemo yamkini wavuta bangi, wengine walikuwemo walevi, wengine walikuwemo makahaba, wakisema nataka nikapumzika nyumbani kidogo. Wasijua siku ile walikuwa wanacheka kama unavyocheka sasa, walikuwa wanatabasamu kama unavyotabasamu sasa. Huwa unacheka sana unapotembea na kadada kale, huwa unafurahia sana unapozini na yule kaka, unasema mashallah, huyu kaka jamani amenikosa, huyu dada leo amenimaliza kila kitu. Ndipo siku ile ilivyokuwa. Leo unaweza ukacheka, leo ukaweza ukaifurahia, mnaweza mkagonga tano mkisema ya kwamba pombe ya leo ni tamu, ukawanunulia na watu, ukawauzia na watu, ukisema ya kwamba wacha niwauzie pombe, wacha niwauzie pombe, maana mimi sinywi. Lakini usijue siku ile ndivyo itakavyokuwa. Siku usiyoijua, wakati ambapo utakuwa umechukua, unaenda kumfungulia mteja wako barimi, unamfungia Serengeti, mara unafungua na chupa inaitikia, mara siku ile baragumu itakuwa inalia. Umemaliza kufungua pombe, unaanza kuweka kwenye mdomo, ndipo parapanda itakapolia. Biblia inasema kwa habari ya kwamba kama siku ile ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, wawili. Biblia inazungumza kwa habari ya kwamba kama ile siku ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, Biblia inaniambia watu walikuwa wanafanya biashara, wenye kuuza walikuwa wanauza, wenye kununua walikuwa wananunua, wenye kujenga walikuwa wanajenga, wenye kuoa walikuwa wanaoa, wenye kuolewa walikuwa wanaolewa, wenye kunywa walikuwa wanakunywa, wenye kula walikuwa wanakunywa, wanakula, wasijue ya kwamba siku ile Nuhu na watu wengine watakapoingia kwenye safina, ndipo siku ile itakapokuwa. Ndani ya safina waliingia watu 8. Makahaba walibaki, machangudoa walibaki, watukanaji walibaki, wazinzi walibaki, wachawi walibaki, wenye wadenge walibaki, wanawake wa kujichubua ngozi zao walibaki, wote walibaki, wanawake wenye kuweka kope bandia walibaki, wanawake kuweka kucha bandia walibaki, waliojipaka lipstick walibaki. Ndiyo siku ile itakayokuja, ndipo siku ile itakapowadia, ndipo siku ile itakapofika. Utakuwa umegeuza mama rasta zako, unazirusha kwa namna hii, utakuwa unazirusha kwa namna hii, unatikisa unywele wako wa bandia, ndipo parapanda italia, bu, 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 bu. Utabaki, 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 utabaki. Unayo nafasi ya kutubu, unayo nafasi ya kutubu. Majira ndio haya, saa ndio hii. Kuna siku moja itakuja, utalala, utalala rafiki yangu, na utajaribu kuamka. Pale utakapoamka Unajaribu kuamka kwa namna hii, mara mwili wako utashindikana kuamka. Unajaribu, unajikakamua, mara utaona nafsi yako imejitenga na huo mwili wako. Nafsi yako itajitenga na huo mwili. Utajaribu uguse mwili wako, itashindikana. Utajaribu uguse mwili wako, rafiki yangu, itashindikana, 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 itashindikana. Ndipo utamwona mama yako, utamwona baba yako, marafiki zako, jamaa zako, ndugu zako, oh, wakikulilia, mwe mwanangu, mwanangu, mbona umeniacha? Halafu huo muda umekaa pembeni, nafsi yako iko hapo, unajitambua, unajielewa ya kwamba wewe ni Aisha, unajifahamu ya kwamba wewe ni Mary, unajifahamu ya kwamba wewe ni Rusia, unajifahamu ya kwamba wewe ni Pendo. Unaanza, jamani, mimi ni Pendo, mimi ni Aisha, mbona bado niko hai, niko hai, niko hai, msinizike, bado niko hai. Ndipo taanza kuambia, lakini hawatakusikia. Utajaribu kukimbia makanisani ukiwatafuta wachungaji wasikuone, maana utakuwa ni nafsi isiyoweza kuonekana. Utawaambia mchungaji, mwili wangu unataka kuzika, mimi waambie bado niko hai, lakini hawatakusikia. Utakimbia kwa maaskofu, hawatakusikia. Utajaribu kupiga makelele, utaenda kwenye azana, watangaze kwa habari ya kwamba huyu ndugu bado yuko hai, lakini hawatakusikia wapiga azana, hawatakusikia watoa taarifa. Utajaribu na kuanza kulia, ndipo ghafla utamwona fundi majeneza akiwa amechukua tepu yake akikupima urefu wa mwili wako. Huyu dada ana urefu kadhaa na ipisi zake zina upana kadhaa, wacha tumchonge jeneza la kwake. Hapo ndipo penye kilio, hapo ndipo penye majuto. Utaanza kumwambia fundi majeneza, usiyafanye unayotaka, maana mimi bado sijafa, mimi bado ni hai, mimi bado ni hai, mimi bado ni hai. Utamkimbilia mchungaji wako ambaye mchungaji wako alikuhubiria Injili akikwambia acha zinaa, acha utukanaji, acha uzinzi, acha mambo ya uovu, lakini kwa sababu uliyafanya ya machukizo, uliyafanya mambo ya hovyo, ukamwona mchungaji si kitu, ukasema ni nani anayeniona? Ni nani anayeniona hapa? Nimeenda kwenye gesti, kwani ni nani anayeniona? Nataka nikwambie mama yangu, nataka nikwambie kijana mwenzangu, nataka nikwambie kaka yangu, ni kweli mume wako hajui ya kwamba wewe ni mchepukaji. Ni kweli mke wako hafahamu ya kwamba wewe ni mchepukaji. Ni kweli ndugu zako hawajui wewe ni kahaba, lakini Mungu ajua sirini mwa moyoni mwako. Yeye anajua, yeye anafahamu. Utajificha kwa mume wako, utajificha kwa baba yako, utajificha kwa ndugu yako, lakini Mungu anajua.